FM pamoja na Chui Television, moja kwa moja matangazo tunakuletea kutoka katika ofisi hizi za MISO. Naam, asubuhi kama mlivyoona kulikuwepo na watu wengi sana waliokuja na bwana Deogratias, lakini sasa hivi pia tunakwenda kumuona amekuja na jopo la watu wengi zaidi. Vipi bwana Deogratias, kwa sasa tena umekuja kufanya nini katika ofisi za MISO?
Ndiyo mkuu, habari ya mchana.
Salama kabisa.
Ndiyo, kama ulivyosema, kwa jina naitwa Deogratias Marcholi Bitama, ni mgombea urais katika awamu ya 21 22 katika chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi. Tumerudi hapa kwa sasa kulingana na ratiba tulikuwa tumepewa kwa mujibu wa tume ya uchaguzi kwamba saa 8 ni muda wa kurudisha fomu. Kwa hiyo tumezingatia muda na tayari tumerudisha fomu kama ilivyotakiwa pamoja kwa sheria na taratibu za tume.
Lakini pia tumeona umekuja na watu wengi kama ilivyokuwa asubuhi, lakini cha tofauti kidogo, sasa hivi umekuja na watu wakiwa wamevaa suti maridadi kabisa. Vipi bwana, ni kipi hasa ambacho wamewaambia kinafuata au taratibu baada ya tukio hili ambalo umekwisha kulifanya?
Nikisema kwamba kinachofuata ni nini nitakuwa nakosea kwa sababu naingilia majukumu ya tume. Kazi yangu niliyotakiwa ni kwamba nimekuja kuchukua fomu na kwa mujibu wa tume nimepewa taratibu kwamba nirudishe fomu, nimemaliza. Taratibu zitakavyoenda ni majukumu ya tume, atatupa taratibu tutafuata.
Okay, asante. Huyo alikuwa ni bwana Deogratias, naye ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ofisi zetu hizi za MISO, lakini pia hii ni Chui FM pamoja na Chui Television. Moja kwa moja bwana Deogratias, tukikuta katika studio zetu zilizoko Chui kule, usisite kuja.
Asante, asante. Asante, asante mkuu.
Na kwa majina
Naam, ndugu mtazamaji wa Chui Television, lakini pia msikilizaji wa Chui FM, haya ni matangazo ya moja kwa moja katika ofisi za MISO, na hapa tuko na bwana Abrafiu, ni naibu waziri wa elimu, lakini pia ni moja kati ya viongozi wa MISO, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wameandamana pamoja na bwana Deogratias katika ofisi za MISO katika mchana wa leo. Bwana Abrafiu, habari ya saizi?
kwanza kabisa naomba kushukuru kabisa, hongereni kwa kutupokeeni. Na kwa majina naitwa Abdul Masud, ni msemaji wa mgombea au campaign manager wa mgombea.
Lakini pia bwana Abrafiu, ni kitu gani ambacho kimesababisha wagombea hapo wengi tumeweza kuwaona jana wamekuja kuchukua fomu, lakini ni kitu gani ambacho kimesababisha ambacho umekiona cha tofauti kwa bwana Deogratias na kuweza kuungana naye?
Yeah, of course kwa upande wangu why nime suggest kuungana na bwana Deogratias ni kwamba Deogratias ni mtu ambaye ana vision na mission, kwamba na ukiangalia kwa upande wetu kipi tunakitaka na tunataka nini na tunataka tufikie wapi katika chuo chetu. Ile spirit tulionayo sisi kama vijana wa MISO au Misungwi CDTI, aliyebeba tuliyemkabidhi dhamana ya kutuongoza sisi kuyafikia malengo na wapi tunapahitaji kupafikia ni huyo Deogratias Bitama. Sasa
Labda ana vision na ana mission. Wewe ni kama kiongozi uliyepita, labda ni kwa nini labda kwa nini ukuhusika kwa 100% katika serikali iliyopita kama ilikuwa na madhaifu na unatamani katika serikali ambayo inakuja, ni kitu gani hasa ambacho kimekufanya mpaka katika serikali?
Bado mambo bana maneno ya kampeni bwana, usiulize maswali mengine haya ya kampeni bwana.
of course kuungana na mgombea sio kwamba ninatafuta chance katika na ni posti zinazokuja.
Tujibu yote. Subiri kampeni.
Tupo hapa kumsapoti kwa ajili gani?
Kwa kulia.
Sisi kama wana Misungwi kuna kitu tunachokihitaji, tunataka tufike wapi na tuijenge MISO yetu au Misungwi yetu ifike wapi. Kwa hiyo matarajio yangu mimi sio kwamba tunafanya hivi kutafuta ile kujipendekeza, labda kutafuta cheo, hamna.
Mtolee jamaa na mic.
Tunafanya hivi kusapoti je na kuunganisha umoja wetu ili tuwe pamoja na kuitengeneza serikali itakayokuwa maridadi kabisa.
Akimaliza tu shusha mkono wake. Shusha, shusha.
Asante, asante ndugu mtazamaji wa Chui Television, lakini pia msikilizaji wa Chui FM.
Oya, jipangeni watoke, jipangeni watoke.
Huyu alikuwa ni bwana Abrafiu, lakini pia ni msemaji wa bwana Deogratias.